Ndaiga, subiri kwanza. Tunaenda wapi? Na unanipeleka wapi? Unajua mimi sielewi. Mimi siendi Ndaiga mpaka uniambie ni wapi tunakoenda.
Una uhakika unataka kujua tunakokwenda?
Ndio.
Tunaenda Malume.
Malume? Yaani mimi nitoke mjini niende nikaishi kijijini? Tunaenda kufanya nini Malume?
Una uhakika kweli unataka kujua tunaenda kufanya nini Malume?
Ndio.
Uliniambia Afande Mlelema anakusumbua.
Ndio.
Na ulikuwa humpendi.
Ndio.
Basi nilichofanya mimi naona nimefanya sahihi.
Uko sahihi? Sahihi kivipi yani? Yaani kutoka mjini kuja kuishi kijijini? Mbona kama sijakuelewa?
Feti. Nimemuua Afande Mlelema.
Mama. Umemuua Afande Mlelema? Wewe afande hawaui, kwa nini umeua? Ungempa tu onyo, kwa nini umemuua?
Feti. Mtu yoyote anayecheza na mke wangu lazima afe. Sio, unanielewa? Unataka kuwa salama?
Ndio.
Basi nifuate.
Lakini kwa nini umemuua?
Ndaiga.
Fish. Afadhali nimekuona.
Vipi, tafuta nini huko?
Najua nimekutafuta sana ndugu yangu. Sijakupata. Nimekutafuta kwenye simu pia. Haupatikaniki?
Uko sahihi. Mimi tangu nilipoamua kuja Malume sikutaka kabisa kupatikana. Kwa hivyo niliamua kuzima simu zangu ili nipate utulivu wa akili. Nini sababu ya wewe kuja hapa?
Nimezingua sana mshikaji wangu. Nimeua. Nimemuua mtu muhimu sana kwa mzee Makoti.
Mtu muhimu nani?
Nimemuua Afande Mlelema.
I say. Ndaiga. Umemuua Mlelema? Alikutuma bosi?
Hapana Fish. Bosi hakunituma, bali ni wivu tu wa mapenzi. Alikuwa anamnyemelea sana mke wangu. Na mimi nikaligundua hilo. Na sikupenda kitu hicho kitokee kwa sababu nampenda sana mke wangu. Na nimefanya kosa kama lako la wivu wa mapenzi.
Unamuua Afande Mlelema kwa sababu ya mwanamke, alafu mwanamke mwenyewe huyu ambaye anakucheat kila siku.
We. Shem, tunaheshimiana. Mume wangu mimi nishawahi kucheat?
Fish, mke wangu hajawahi kunicheat hata siku moja. Nampenda sana mke wangu. Na hakuna mtu yeyote anaweza kunizuia kuhusu kumpenda mke wangu. Sijui unanielewa. Mimi ninachoomba tu kitu kimoja Fish. Naomba tusaidie.
Mimi Fish nikusaidie wewe? Siwezi kusaidia. Wewe ni adui yangu Ndaiga. Na ninachokushauri, kabla hakijatokea kitu kingine chochote kibaya, ni bora urudi ulikotoka kabla hujanisababishia matatizo. Ina maana wewe unasababisha matatizo huko, unakimbilia huko ili bosi ajue kama mimi niko wapi. Unisababishie matatizo wewe?
Fish, naomba unifiche. Sina sehemu yoyote ya kwenda kaka. Nakumbuka mimi na wewe tumetoka mbali. Tafadhali.
Mimi nikikuficha wewe, nitakuficha usionekane kabisa kwenye uso wa dunia hii. Sababu wewe ni adui yangu namba moja.
Fish, Tusifikie huko. Sisi ni ndugu, tumetoka mbali sana. Kumbuka na mimi nilikusaidia Fishi.
Oh, lisahau bwana, kumbe unanidai. Nitakusaidia Ndaiga, lakini nitalipa deni lako kwa kukusaidia, lakini tabaki mimi ndo nakudai wewe, kwa sababu kosa lako ni kubwa, na hii itaenda na sharti moja. Kuanzia leo utakuwa unanisikiliza mimi, yaani utakuwa unafuata ninachokitaka.
Mbona siku zote mimi nilikuwa nafanya hivyo?
Okay, nifuateni.
Asante Fishi.
Police, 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 officer, police, police, officer. Nasimama
Hongera kwa kumaliza kazi.
Asante.
Ila una uhakika kama imeisha?
Mimi nafikiri nimetimiza hazma ya kazi yangu. Unajua tumefundishwa unapotaka kumuondoa siafu basi lazima uanze na malikia wao. Nilichokifanya mimi nimekata mizizi. Kwa hiyo naamini hawa vijana waliobaki hawana uwezo wa kuendelea kufanya chochote kile.
Unajua mimi umenishangaza sana. Hivi vitu ulivyofanya sio vya hadhi yako kabisa.
Ili kukamilisha CV ya kazi yangu ilikuwa lazima niifanye hii kazi. Na bado nina kazi ya kufanya zaidi. Kwa sababu mvua inapoisha basi kuna rasharasha zinabaki. Nahitaji kumaliza na hizo rasharasha zote.
Corporal. Kwa unategemea kupandishwa cheo.
Usiniite kopo.
Wow, hongera. Umewezaje kufanya mwenyewe? Unajua mimi ndo undercover wako siku zote.
Nati, unafikiri nilikuwa nahitaji msaada wako? Ujue sikutegemea kama una roho mbaya kiasi hicho. Kumbe nilikuwa sahihi kwa maamuzi niliyoyafanya.
Peter, mimi leo ndo nina roho mbaya. Ukitaka hata kujua naishi vipi, nakula nini, nafanya nini. Sijaona hata simu yako Peter. Seriously. Sawa. Mimi leo ndo nina roho mbaya, sawa?
Ukutaka nijue Nati. Kama ungetaka nijue basi ningejua kila kitu.
Kwa hiyo msimamo wako ni ule ule kwamba mimi ndo nina roho mbaya. Peter, hautakuja kuniona tena kwenye maisha yako. Sio mimi wala sio mtoto wangu.
Nati.
Ulikuwa sahihi. Ni kweli sikufahamu vizuri.
Sandra.
Nimesikia kila kitu. Simon Peter. Wewe ni nani? Inaonyesha kabisa kweli mimi sikufahamu wewe. Yaani sijui kwa nini nimezungukwa na watu wa aina hii, watu wa aina moja, watu waongo.
Usijali Sandra. Nitakwambia kila kitu kinachoendelea.
Sioni umuhimu wa kunielezea wala kujua wewe ni nani. Nikubali tu umeshanidanganya na sikujui wewe ni nani. Siwezi kuongea na wewe chochote.
Police, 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 officer, police, police, officer. Nasimama kashujaa kutetea taifa.
Dada, dada. Samahani, unaitwa nani? Nilikuona umesimama unaongea na Simon. Kwani Simon nani yako?
Simon. Simon ni mume wangu. Ila mimi Simon namjua kama Peter. Hilo Simon sio jina lake halisi. Simon mimi nimezaa naye. Na huwezi kuamini, nimetoka Moshi, nimekuja hapa kumsaidia Simon kwa sababu alikuja kwenye mission na nimeona amepata matatizo. Kwani wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sandra.
Sandra. Ni Muislamu eh?
Ndio, mimi ni Muislamu.
Hivi unajua kama Simon ni Mkristo, alafu Simon hapendi Waislamu.
Najua kama Simon yeye ni Mkristo.
Unaona sasa? Na kumbe anajua, amekwambia kwamba yeye ni Mkristo na afu bado anaishi na wewe kama hivyo. Yaani Simon ni mwongo sana, ni mwongo sana huyu mwanaume. Sijui kwa nini yuko hivi. Unatakiwa kuwa makini sana. Na kama ulipanga kuwa na mahusiano naye zaidi, atakuja kukuumiza vibaya sana. Sijui kwa nini yuko hivi huyu mwanaume. Huyu hapa anakuja, sija akaniona.
Nilikuona unapoongea na yule binti. Unaweza kuniambia ni kitu gani mlikuwa mnaongea? Sandra, mbona upo kimya?
Ni bora uondoke tu kama ulivyosema. Hakuna kitu kinakuweka hapa kwa sasa. Umeshamaliza kazi yako. Inabidi uondoke.
Kwa nini unaongea maneno yote haya? Ni kuhusu yule binti au kuna kitu kingine?
Simon, inaonekana kabisa sikufahamu vizuri. Ndio maana moyo wangu uligoma kabisa kukuamini wewe. Nimekaa nimetafakari sana maneno ya Maria alivyokuja hapa ile siku. Ina maana wewe Simon ni mwongo. Na inaonekana kuna vitu vingi ulishamdanganya Maria.
Sawa. Unaweza ukaniambia chochote unachotaka kujua, na mimi nitakwambia kila kitu kinachoendelea.
Nahitaji kujua kuhusu yule mwanamke. Inaonekana umemuumiza sana.
Sawa, nitakwambia. Anaitwa Nati, namaanisha Natasha, lakini kwa kifupi napenda kumuita Nati. Alikuwa opi yangu, tulikuwa intake moja JKT. Na kipindi tunaingia JKT, mimi na yeye tulikuwa kwenye mahusiano. Baada ya kufika jeshini, kamanda alikuwa akimhitaji kimahusiano na hakuweza kukataa kwa sababu ndoto yake yeye ilikuwa mwanajeshi. Hivyo alikuwa hajakidhi vigezo vya kuendelea na jeshi, na ili aweze kuendelea na jeshi, basi ilikuwa lazima aweze kutoa rushwa ya ngono. Mimi sikuweza kumzuia, nilimwacha afanye vile anavyohitaji. Natasha alinifuata na kuniambia kwamba mimi nina roho mbaya kwa sababu nimemwacha, nimeshindwa kumsaidia. Lakini mimi sikuwa na kosa lolote wala sikuona chochote nilichokikosea, kwa sababu ndoto yake yeye ilikuwa anahitaji kuwa mwanajeshi na mimi pia ndoto yangu ilikuwa mwanajeshi. Kama ningejaribu kuzuia, basi najua wote tungepoteza nafasi. Na kipindi Natasha anaendelea na mahusiano na kamanda, alikuwa na mahusiano na mimi pia. Lakini kwa bahati mbaya Natasha alipata ujauzito na alikuja kuniambia. Mimi nilikataa kwa sababu sikujua kama ule ujauzito utakuwa ni wangu kweli au sio wangu. Sasa sioni mimi kosa langu. Nadhani hata ungekuwa ni wewe mwanaume usingeweza kukubaliana na hilo. Baada ya muda Natasha alipangiwa Moshi na mimi nikapangiwa kuja hapa Mapalala. Kipindi chote hicho mimi na Natasha hatukuwahi kuwasiliana wala hakuwahi kuniambia chochote kinachoendelea.
Kwa hiyo wewe ni mwanajeshi?
Hapana, siwezi kusema mimi ni mwanajeshi. Mimi sio chochote.
Vipi kuhusu mtoto? Umewahi kufikiria kumtafuta au kwenda kumuona tu?
Natasha hakuhitaji mimi nimuone mtoto. Kama angetaka basi ningemuona.
Yule binti inaonekana anakuhitaji sana, ndio maana ameamua kuja Mapalala kwa lengo la kukusaidia.
Hapana, Nati hakuja hapa kunisaidia. Wewe haumfahamu vizuri Nati. Nati ni mwanamke mwenye roho mbaya sana. Ujue hata wakati unatekwa alikuwepo na aliona kila kitu, lakini alishindwa kukusaidia. Na yeye ndo alinipa mimi taarifa za kwamba wewe umetekwa.
Kweli mimi siwafahamu nyie vizuri.
Police, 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 officer, police, police, officer. Nasimama kashujaa kutetea taifa langu, japo nakata tamaa nikiwaza familia yangu, mdogo angu vipi wakiamua kumzulu, siku kipita tuko hai kwa Mungu tunashukuru. Makoti ni tishio kwa jamii, Mapalala sio salama, twateseka namna hii, na niaungane na sikupambana kama mimi. Askari wamepunguza kasi, wameshusha bunduki chini. Oh. Sio kama siwezi kuwakabili, no, nahofia mdogo wangu.
Maria, una shida gani? Mbona upo hivyo?
Kuna kazi naifanya.
Kazi? Na mbona uko hapa?
Kuna taarifa nimekuja kukuletea.
Taarifa gani?
Ni salama kuongea hapa?
Ya, ni salama. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Ndaiga na huyu ni mke wake. Tulikuwa tunaishi pamoja pale Mapalala.
Sawa. Makoti kakamatwa.
Makoti kakamatwa. Shit. Hatimaye maneno ya baba yangu yametimia. Naenda kuwa mfalme Mapalala.
Mfalme, unamaanisha nini mfalme?
Ndaiga, naenda kuwa mfalme Mapalala. Mtu pekee ambaye alikuwa anaisumbua Mapalala ni Mr. Makoti, na sasa hivi amekamatwa. Mapalala inahitaji mfalme mpya. Sasa wewe unadhani atakuwa nani kama sio mimi? Nitakupa nafasi ndogo ya kunifuata. Nitakuwa nakupa shughuli ndogo ndogo, yaani taarifa zile za msingi zote kutoka Mapalala unanipa mimi, na hutakiwi kukataa kwa sababu ninakudai. Nadhani unakumbuka.
Nakumbuka Fish. Kwa hiyo unataka kuniambia tunarudi Mapalala?
Ya, bila shaka lazima turudi Mapalala kwa sababu hakuna kitu ambacho tunakihofia sasa hivi. Makoti amekamatwa. Eh?
Lakini umejiuliza kwamba Makoti amekamatwaje na nani kamkamata?
Kwamba Simon?
Ndiyo, ni Simon.
Wewe umemfahamu vipi Simon?
Tulimsaidia. Alikuja hapa, tulimwokota akiwa hoi sana, na baba akamsaidia kumtibia.
Nini? Yaani Simon amefika hapa kwenye nyumba ya baba yangu na amepata msaada pasina mimi kujua. Maria, mmemsaidia Simon, adui yangu namba moja, ambaye ndo anasababisha mimi nije hapa Marume kuhangaika. I say, mmenikosea sana yani. Maria, mmenikosea sana.
Simon sio mtu wa kumsaidia. Watu kama wale sio watu wa kusaidika kabisa, hawana shukrani. Alafu isije kawa umeanza kunipenda, maanake nakujua wewe namna ulivyo.
Ndiyo, ni mpenzi wangu,
Ina maana hata maumivu amekusababishia yeye.
lakini nimekusaidia. Wewe si ulikuwa humpendi Makoti?
Mdogo wangu, ni kweli umenisaidia kumwondoa Makoti, lakini hukupaswa kumsaidia Simon. Simon amekutumia.
Amenitumia, anaondoka.
Maria, Maria,
Fishi, vipi mdogo wako?
Achana naye, ana madudu kichwani, kuna vitu anaviona, na huyu anayeondoka atakuwa ni Simon.
Simon. Sasa Fishi, kama Simon anaondoka, sasa anaweza karudi tena? Kwa nini tusimuue tu tukammaliza kabisa?
Wazo zuri sana, ila tutamuaje? Hatuna silaha.
Kuhusu silaha toa shaka. Maana yake mimi bado nina mamlaka ya kuchukua silaha kwa Makoti. Tunaweza tukazitumia hizo.
Mabomu ya mkono yapo.
Kila kitu kipo. Mabomu ya mkono yapo, hata la miguu ukitaka ipo.
Ina maana leo unaniunga mkono kumlipua Simon na mabomu?
Yeah. Mindo Johnson sniper aka Karabu maker.
Lazima nikuunge mkono boss.
Furaha yangu ni kuona ex wangu anateseka. Shali kusuchu kimana na misala lukuki, siogopi kuwapoteza kwa mabomu na bunduki. Hata mimi sijui nampenda kweli au ni wivu. Mbona simuwazi sasa, mbona nampa maumivu, ila sijali.
Mtu mbaya aliyekuwa anasumbua Mapalala tumekwisha kumkamata. Kwa hiyo sasa hivi Mapalala kutakuwa na amani.
Mbona imekuwa ghafla sana? Kuna kitu kibaya nimeongea kimekukwaza?
Hakuna chochote kibaya ulichokiongea, lakini ni kwa sababu nimemaliza kazi iliyonileta Mapalala.
Nitakukumbuka sana.
Asante, lakini mimi siwezi kukuahidi kitu chochote kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho nimemwahidi mtu ikaniletea matatizo.
Maria, si ndio? Kwa hiyo Simon unanifanisha mimi na Maria.
Kuna mgeni.
Karibu.
Ina maana ulikuwa unataka kuondoka bila kuniaga?
Umewezaje kujua kama mimi naondoka?
Mimi najua kila kitu, kwa sababu mimi na wewe nafsi zetu zimeungana.
Bado sijakuelewa unazungumza kuhusu nini?
Niliona kila kitu tangu ulipopigwa risasi mpaka kupata huo ushindi wako. Hivi unadhani wewe peke yako ndio umemshinda Makoti? Ulikataa dawa za baba yangu, sasa hivi unataka kuondoka bila hata kuniaga. Inamaanisha msaada wangu hauna maana yote kwako?
Ni kweli nilikataa dawa za baba yako. Maria, kama unahisi kwamba baba yako kunisaidia mimi ndio sababu ya mimi kumshinda Makoti, basi nasikitika kukuambia kwamba ni tofauti, kwa sababu mimi siamini katika uchawi.
Unataka kujua una hali gani kwa sasa?
Unamaanisha nini?
Hebu jiangalie.
Maumivu yako ili utumie nguvu zangu. Hivyo ndivyo nilivyokuwa nateseka. Sikia nikwambie dada yake, Simon haendi popote, atabaki hapa mpaka mimi nitakapomruhusu.
Maria, hebu mwachie, umemfanya nini Simon? Simon, ni nini imekuwaje? Simon. Simon, ni nini? Simon, itakuwa enda Simon. Simon, itakuwa enda hospitali. Simon, hebu
Police, police, police. Police, police, police. Officer. Police, police, police. Police, police, police. Officer. Police, police, police. Police, police, police. Officer. Police, police, police. Police, police, police.
Officer. Nasimama kashujaa kutetea taifa langu, japo nakata tamaa nikiwaza familia yangu, mdogo angu vipi wakiamua kumdulu.